But physically, there is here.
Lakini hii hapa iko hapa, kuja ununue,
Come and buy it. As it is in Jesus.
iko ndani ya Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio,
Jesus is here tonight.
Yesu yuko hapa leo
And is calling for someone to come to him that you may have all.
na anakuita wewe pale uje kwake ili upate vyote.
Hey, Bwana asifiwe.
Hey, praise the Lord.
Hey, watu wa Mungu, tuko.
Watu wa Mungu, we are here.
Hey, sikiza, nakuambia siku ya leo kwamba kuna Yesu, kuna Yesu.
Hey, listen. I am telling you today that there is Jesus. There is Jesus.
Ukitaka chochote hautakosa.
If you want anything, you will not lack.
Wacha nikwambie, nimemtumainia Yesu.
Let me tell you, I have believed in Jesus and I am in school.
Sasa niko shule, niko shule kwa sababu ya neema yake.
I am in school because of the grace of Jesus.
Sasa wewe ukimtegemea Yesu kwa ile unataka
And you, when you depend on Jesus, the things that you want, you will receive.
atakupa. Nimemtegemea Yesu kwa uzima, amenipa uzima.
I have depended on Jesus for life. He has given me life.
Wakati watu walifikiria tutakufa,
When people were thinking we will die, we are living.
tunaishi na tuko hapa tunatangaza Injili.
We are here to declare the gospel of Jesus.
Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu
Amen.
Hey, kuna mtu ananisikia jamani?
asifiwe. Is there anyone listening to the voice?
Yes.
Yes.
Nimewaletea Injili
I have brought the gospel
kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako.
that Jesus died for your sake.
Yesu alikufa ili wewe
Jesus died so
ukuwe na chochote unachohitaji.
that you may have what you need.
Jesus died
Yesu alikufa kwako wewe ili uweze kurehemushwa, ili uitwe mwana wa Mungu.
for you to be redeemed, to be called a son of God. Jesus died that you may have what is in him.
Yesu alikufa ili kwamba upate kilicho ndani yake.
What is this in Jesus?
Kitu gani hiki kipo ndani ya Yesu?
There is love that surpasses all love, all kind of love, whether the love of a woman or the love of a man or the love of a goat.
Kuna upendo ambayo inashinda upendo mwingine wowote, upendo wowote ule, iwe ni upendo wa mwanamke ama upendo wa mwanaume ama upendo wa mbuzi.
Jesus has come to
Yesu amekuja
Amen.
serve you.
ili akuokoe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mataifa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nations, praise the Lord.
Mungu yuko hapa na anakuhitaji.
Yesu yuko hapa and you are needed.
Yesu popote alienda
Wherever Jesus went, he did good.
alitenda mema. Ana hapa Chepkumia Yesu yupo, anatenda mema.
And in Chepkumia, Jesus is here. He is doing good.
Anatenda mema hata kwa maisha yako atatenda mema.
He is doing good. Even in your life, he is doing good.
Watu wa magharibi,
People of the north,
Yesu anatenda mema.
Jesus is doing good.
Watu wa mashariki, Yesu anatenda mema.
People of the west, Jesus is doing good.
Watu wa kusini, Yesu anatenda mema.
People of the south, Jesus is doing good.
Watu wa wapi,
People from everywhere,
Yesu anatenda mema.
Jesus is doing good.
Na tunamtangaza anaishi.
And we are declared that Jesus is alive.
Yeye anatenda ukuu.
Jesus is doing great.
Yeye ni mwanaume wa wanaume.
Jesus is man among men.
Yeye ndiye hata amenipea ujasiri
He has given me the confidence to declare his word,
wa kuhubiri neno lake, that you may not say
ili kwamba usiseme
we heard not the voice of the gospel.
hatukusikia sauti ya Injili.
Jesus is here and he's doing good.
Yesu ako hapa, anafanya mema.
Yes.
Yes,
Believe in Jesus that he may give you life.
muamini Yesu ili kwamba akupe uzima.
Believe in Jesus that he may bring rain.
Muamini Yesu ili kwamba akashusha mvua.
The rain has gone.
Mvua imetoweka, lakini ndani ya Yesu tunaposhikana pamoja kama watu wa
But in Jesus, when we unite as people of Chepkumia, The rain will come, will water our land.
Mvua itakuja, tutapeleka maji kwa mashamba yetu.
Hey, ninashangaa
I am wondering
siku ya leo sinyeshewi.
this day, I am not being rained on.
Hey, Bwana asifiwe.
Yes, praise the Lord.
Mungu yu mwema kila wakati
God is good all the time,
na anafanya kazi hapa,
and He's doing work in this place.
na sisi tumetangaza neno lake
And we have declared His word.
kwamba alikufa
Jesus died
kwa ajili yetu wakati tulikuwa tungali watenda dhambi, akatuokoa,
because of us. When we are in sin, Jesus saved us.
akatuonyesha upendo wa Mungu.
He showed us the love of God.
Na siku ya leo nasema hata mimi nilikuwa mwenye dhambi, lakini Yesu akaniokoa.
And this day, I am saying I was in sin, but Jesus saved me.
Na ako hapa akuokoe
Jesus is here to save you.
katika jina lake.
In the name of Jesus.
Oh, barikiweni sana kwa neno la Mungu.
May you be blessed.
Barikiweni sana kwa neno la Mungu.
Be blessed for hearing the word of God.
Na nataka kusema jambo moja.
I want to say one word.
Kama umesikia hili neno na uko tayari kuamini ndani ya moyo wako kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako ili akuonyeshe neema ya Mungu na upendo wa Mungu, basi amini kwa moyo wako.
If you've heard the word and you are ready to believe in your heart that Jesus died because of you, so that he may show you the grace of God and the love of God. Believe in your heart
Wakati naalika mchungaji
as we bring the man of God
aombe nasi jioni ya leo.
to pray together with us this evening.
Hey, karibu sana mchungaji.
Hey, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba Yesu anawapenda sana na Yesu anawajali sana. Hakuna wakati ambapo anasema ya kwamba atakuacha wewe. Anajua biashara yako, anajua nyumba yako, anajua kazi yako. Haleluya! Kwa hivyo muamini Yesu, zidi kumtafuta Yesu, zidi kumshikilia Yesu. Wewe unaenda katika kanisa, mtumainie Yesu katika maisha yako, na Yesu mwenyewe anajua jinsi ambavyo analipa watu wake. Haleluya! So believe in the Lord because Lord is faithful. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu katika maisha yako, atakusaidia. Mimi niko na mahali hapa ili ya kwamba nikaweza kuomba na wewe na kutangazia ya kwamba neema ya Mungu iwe pamoja nawe, kutangaza ya kwamba Mungu awe pamoja nawe katika maisha yako. Haleluya! So wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kabla niombe hiyo, kama kuna mtu mahali hapa angependa kumpokea Yesu katika moyo wake, ningependa turudie maneno haya nyuma yangu. Sema tu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, lakini siku ya leo naakiri ya kwamba nakukabuli katika maisha yangu na kuita katika moyo wangu, ukanitawala katika moyo wangu. Nisaidie Yesu, niishi maisha matakatifu, maisha ambayo ni ya kukupendeza wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa ajili ya mji wa Chepkumi ya Bwana, ni asante kwa ajili ya soko ya Chepkumi ya Bwana. Mungu wa majeshi, wewe ndiye uliyeandaa mahali hapa Bwana, ukaleta watu mahali hapa ili ya kwamba wakafanye biashara mahali hapa. Na Baba, nawaombea neema na kibali Bwana, ya kwamba katika biashara yao Bwana utainua biashara yao, utabariki biashara yao. Kuna wale ambao wamekuja mahali hapa ili kununua Bwana, ninawaombea baraka zako wanapoenda katika nyumba zao Bwana mwenye nguvu ukawainue Bwana, ukawatende mema, ni kwa sababu wewe Mungu unaweza. Hakuna jambo lilo gumu kwako Yesu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.